Kwanza ndugu zangu wa Tanzania, niwapongeze sana kwa kumaliza mwaka, si jambo dogo. Tumebakiza siku kama 10 tu tuone mwaka 2026. Tumepita kwenye milima na mabonde katika mwaka 25. Tumekutana na mambo mengi, hisia za huzuni, furaha, kwa maana ndio wenzetu wengine wametangulia mbele ya haki, wengine wamepata ulemavu, wengine wako hospitalini katika majanga mbalimbali ya dunia, lakini wako ambao tumesalia. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwamba umepona kuelekea 2026. Ombi langu kwenu wote wa Tanzania, tudumishe kwanza utanzania wetu. Ninawaomba sana, nawasihi sana, mimi ni Mkristo, nakusihi katika jina la Yesu. Tudumishe, tulinde utanzania wetu. Sisi tuna, niseme mila zetu kama Watanzania. Tunaheshimu undugu, upendo, umoja, amani, utulivu, maelewano. Tuwe vile vile ambao tulikuwa miaka ya 70, 80. Tusikubali shetani apokonye nchi yetu, apokonye heshima ya nchi yetu. Tusikubali. Tusikubali hata kidogo. Taifa letu ni la thamani kuliko mtu yoyote na kitu chochote. La thamani kwetu sisi tunaoishi sasa, lakini pia kwa Watanzania wengine ambao wataishi miaka mingine 70 ijayo. Waikute nchi yetu ikiwa hivi hivi ilivyo, nchi tulivu, yenye amani, yenye umoja, yenye upendo. Hata hicho ambacho mnasema haki, basi yenye amani, yenye haki na upendo. Kila mtu atimize wajibu wake kuilinda nchi yetu. Krismasi hii tuitumie kuliombea taifa letu, kumsihi Mungu aendelee kuilinda nchi yetu. Tanzania ni tunu, sio tu kwa Afrika, duniani. Tanzania ni mwalimu wa mambo mengi sana, hasa hayo ambayo nimeyasema: undugu, amani, mshikamano, utulivu pamoja na haki. Ni nchi ambayo imekuwa ikipigania haki za watu. Tulipigania haki za kule Mozambiki, Ureno, tulipigania haki kadhalika. Lakini hiyo haki tuitafute katika mazingira ya amani na utulivu. Maana yote nahitaji amani, nahitaji haki. Tusikubali kimoja katika hivi vituponyoke. Nawasihi sana, tarehe 25 na tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026 tuitumie kuliombea taifa letu, kulipenda taifa letu. Kila mmoja mpende jirani yake, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Tuwapende Watanzania ambao watazaliwa miaka 10 ijayo. Kivipi waikute nchi ile ile ambayo tulikuwa nayo miaka ya 80, 70, 90, na wakati wote. Tusikubali matokeo yote ya kuvunjia heshima nchi yetu yatokee taifa letu. Kwa hayo machache, nawatakia Christmas njema. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.